Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni watu ambao tuna maono ya sawa katika maisha yetu, tuna hisia zinazokubalika katika mienendo yetu, na tuna vitendo vyenye kutujenga shakhsia zetu, ili kusudi tuwe tutapata mema katika maisha ya leo na mema katika maisha yajayo. Allahumma atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Maudhui yetu ya leo ama subject yetu ya leo ni kutizama mambo ambayo yanajitokeza katika maisha yetu na hayana mwelekeo mzuri katika kujenga jamii yetu. Yaani leo hiki kipindi tulicho nacho tutazungumzia yale mambo ambayo ulimwengu tunaoishi leo unayalazimisha katika jamii zetu, na dhamira yake kubwa sana ni kuharibu mwelekeo haswa wa vijana na wasichana wetu. Kwa hivyo ningependa kwanza niwaulize swali, na hakika sote tunaangalia televisheni. Wangapi wanaangalia television hapa? Nyosha mkono kama unaangalia television. Ittaqillah, eh? Shukran. Wangapi? Wangapi wana mobile phone nyumbani? Smartphone, smartphone, smartphone. iPhone. Wangapi wana iPads? iPads. Wangapi wana laptops? Laptops. Very good. Mashallah, Oppo, eh? Okay. Wangapi wanashiriki katika mawasiliano ya WhatsApp? Mawasiliano ya WhatsApp? Wengi sana, si ndio? Instagram? Instagram? Snapchat? Snapchat? Very good. Facebook? Facebook? Okay. Sasa kuna swali moja nataka kuwauliza. Na magazeti, wangapi wanasoma magazeti? Wangapi wanasoma magazeti? Wangapi wanasikiliza radio? Aya, shukran. Wangapi wameshasikia kitu kinaitwa LGBTQ+? Kwa hivyo nyote mshasikia? Shukran, shukran jazilan. L inasimamia nini? Lesbianism. Okay. G T transgender. L lesbianism. B bisexual. And Q queer. And plus, because it is L G B T Q plus. Plus inamaanisha nini? Aha. Plus inamaanisha nini? Yaani kuna nyingine zaidi ya LGBTQ. Na hizo nyingine ni zipi?
Nani anajua? Mbali ya lesbians, gays, bisexual, transsexual, queers. Nani anajua bestiality? Bestiality nini? Binadamu na mnyama. Na lesbian? Unanyosha mkono kama nataka kuzungumza. Lesbian? Msichana kwa msichana. Gay? Nyosha mkono. Tukuwe na nidhamu, eh? Mvulana kwa B, bisexual. Nani bisexual? Nani bisexual? I want a different person. Bisexual? Subhanallah, takbir. Ni yule mtu ambaye anaweza kupenda msichana na akapenda pia mvulana. Na transgender? Transgender. Eh? Transgender ni opposite? Transgender. Sijasikia. Hebu sema kwa nguvu. Yani mtu amezaliwa mvulana lakini akafanya operation akajibadilisha msichana. Ama mtu amezaliwa msichana alafu akafanya operation akajibadilisha mvulana. Tusikilizaneni, eh? Kama unataka kuzungumza unanyosha mkono, sawa? Alafu nitakupa microphone utazungumza, eh? Saizi unasikiliza kwanza alafu tutazungumza. Lakini muhimu kwanza kusikiliza. Unajua wanasema masikio ni mawili lakini mdomo ni mmoja. Hii ni kumaanisha ni lazima kwanza usikilize sana kisha ndio utakuwa na uwezo wa kusema. Lakini ukisema bila ya kusikiliza basi unaweza kusema mambo ambayo hayana kichwa, hayana maguu. Sasa kulingana na wewe ni mambo gani huwa yanasababisha LGBTQ? Ni mambo gani yanasababisha watu waingie katika huu mfumo wa LGBTQ? Ni vitu gani vinamfanya mtu akaingia katika LGBTQ? Eh? Yes, Hamdan. Influence. Influence gani kwa mfano? Number one, social media. Kwa hivyo inamaanisha lazima uwe mwangalifu wakati unatumia social media, kwa sababu katika social media kuna mambo mazuri na kuna mambo mabaya, na ukikalculate utakuta mambo mabaya ni mengi zaidi kuliko yale mazuri, na mara nyingine yale yanakuvutia zaidi kutumia social media inakuwa ni yale mabaya, sio mazuri. Katika social media kuna wasomaji Qurani tofauti tofauti, waweza kuwasikiliza ukaona raha, lakini watu hawasikilizi Qurani katika social media. Katika social media watu wanaangalia waimbaji, si ndio? Ama wanaangalia movies, si ndio? Na mara nyingine movies nyingine zinakuwa ni movies za LGBTQ, si ndio? Kwa hivyo one ni influence ya social media. Number two, kitu gani kinasababisha au kinakuza LGBTQ? Yes. Mara nyingine mnatumia excuse ya umaskini, kwamba wewe wataka kuishi maisha ambayo sio kadiri yako na hauna pesa ya kuishi maisha kama hayo. Kwa hivyo unatumika vibaya na wale wenye pesa, wanakudanganya, wanakupa pesa na alafu baadaye wanakugeuza wewe, unakuwa ni mvulana unakuwa msichana, ama unakuwa msichana unakuwa mvulana. Lakini hiyo ni excuse, si ndio? Yeah. Umaskini hauwezi kukufanya ukapotea, ni wewe kutumia kisababu cha umaskini alafu ukapotea. Sawa sawa. Na unakuta hivi sasa ulimwenguni kama Kenya kuna almost 195 billions Kenya shillings Za mwaka huu peke yake za kukuza fikra ya LGBTQ. Kuna organizations nyingi zimetengezwa. Hata juzi Supreme Court yetu ikasema hizi organizations zaweza kuendelea na hii campaign ya LGBTQ kwa sababu yule ambaye anataka hatuwezi kumzuia. Kwa hivyo kumaanisha zile pesa zilizoletwa zimeingia katika mikono ya makundi tofauti tofauti, na mengine ni makundi yanayosimamiwa na Waislamu, ili kusudi kuwapatia freedom watu wachague maisha yao vile wanataka kuyapeleka bila ya kuzingatia Quran na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ukiwa umezaliwa katika hali ya mfumo ambao pengine haukupi kila unachotaka katika maisha yako, na we mahitaji yako ni makubwa katika maisha yako, na wazazi wako hawawezi kuyamudu yale mahitaji yako, sasa unapata watu mtaani wana fikra kama hizo, na pengine Mwenyezi Mungu wao amewaruzuku wako na senti kidogo, alafu wanakuvuta kwa kutumia zile senti. Na njia moja rahisi ya kukuvuta ni kama ni mvulana hawakwambii we utageuka msichana, kwa sababu wakikwambia utageuka msichana utakataa. Kwa hivyo wanakwambia wewe utakuwa mvulana, mimi nitakuwa msichana. Kwa hivyo inakuwa rahisi katika psychology wewe kukubali kwamba hautafanywa msichana, wewe utakuwa mvulana, yeye ndiye atakuwa msichana. Kwa hivyo unakubali pesa, alafu bado you remain a man. Alafu after sometimes anakuambia aka, tumekaa miezi 6 pamoja, kila siku mimi ndio ninakuwa msichana. Sasa leo onaje tujaribu na wewe pia we msichana. Sasa kwa vile ushazoea ule uhusiano na senti zishakuwa tamu, unaona leo nikikataa hili gari nitanyang'anywa, hii bike nitanyang'anywa, hii simu kubwa nitanyang'anywa, hii hali nzuri ya maisha itakoma. Kwa hivyo nitajaribu tu leo, lakini kesho sitarudia tena. Lakini ujue shida ya kuingia katika mtego ni pale hujaingia. Lakini ukishaingia, kuingia mara pili inakuwa rahisi sana. Kujinyima jambo lolote katika maisha ni kwamba usilifanye lile jambo, usilijaribu lile jambo. Lakini ukilijaribu kuingia mara nyingine inakuwa ni rahisi. Kwa hivyo ni muhimu sana kuwa waangalifu ili tusije tukadanganyika kwa haraka, kwa sababu kulingana na manifesto yao, unajua manifesto? Yeah, manifesto ni nini? Kulingana na blueprint yao, kulingana na katiba yao, kulingana na maazimio yao. Yes, manifesto ni nini? Ni ile mfumo ambao wanaufuata, si ndio? Wao wana target vijana baina ya miaka 15 na 25, kuanzia 15 up to 25. Na najua karibu nyinyi nyote mko katika hiyo bracket, si ndio? Ya 15 to 25. Kwa nini vijana wa miaka 15 na 25? Kwa sababu ile maturity yao, uwezo wao wa kuanalyze vitu bado uko chini. Ukiwa katika umri wa baina ya miaka 13 na miaka 23 takriban, unakuwa mtu ambaye hufikirii matokeo, unafikiria kitendo peke yake. Yani, you don't think of the consequences, you only think of the action peke yake. Sasa mtu ambaye yuko katikati ya umri huo, kumteka akili inakuwa ni rahisi sana, kwa sababu hafikirii yale anayoyafanya mwishowe yatamfikirisha wapi. Ye fikira yake ni kwamba aweza kufanya leo na kesho alafu akaacha. Hakumbuki kwamba kuna kitu kinaitwa mazoea. Unaweza kufanya kitu kikakuzoea, ikawa kukiacha inakuwa ni shida sana. Kuna mtu mmoja amefanya utafiti ya kutaka kujua kwa nini mtu anakuwa gay, kwa nini mtu anakuwa lesbian, na akazungumza na watu ambao wana miaka 40 kwenda juu. Number one, kulingana na utafiti wake ni kwamba kila aliyezungumza naye alikuwa na regrets, yani alikuwa na majuto, lakini alikuwa hana uwezo ama hajui ni vipi atatoka, kwa sababu aliingia wakati ni mtoto mdogo, miaka 13, 14, 15. Sasa ile shughuli imemvaa katika kiwiliwili chake, na sasa yuko katika miaka 40, 45, 50, anataka kutoka, imekuwa ni shida sana.
Sasa ile hali ya kwamba we unasema kwamba nitajaribu, it's okay, at least leo nitapata 20K nitanunua simu kubwa, leo nitapata 100K nitanunua pikipiki, leo nitapata 50K nitanunua fashion designer, whatever you want to call it, alafu inakuvaa kabisa, kutoka inakuwa shida sana. Kwa hivyo ni muhimu uwe mwangalifu ni nani unazungumza naye, ni nani unaingiliana naye. Ni sawa? Sasa tumesema social media na tumesema mara nyingine kutokuwa na kitu kunaweza kukufanya ukaingia katika jambo ambalo hulitaki, lakini imekulazimu kimaisha. Ingine ni gani? Ingine ni gani? Ingine ni gani inaweza kukuvuta kabisa ama inaweza kukusukuma? Yeah, Hamdan. Mara nyingine unakuwa na rafiki ambaye yeye tayari ashajaribu jaribu. Na kuna wengine hawajaribu kwa sababu ya khiari yao. Wengine wanajaribu kwa kulazimishwa lazimishwa, kuzoezeshwa kuzoezeshwa kidogo kidogo. Na mara nyingi wale wanaozoezeshwa kidogo kidogo wanazoezeshwa na mtu aliye karibu sana wa kifamilia. Kuna vijana wengine na wasichana wengine wameingia katika LGBTQ kupitia maankal zao, wameingia LGBTQ kupitia auntie zao, wameingia LGBTQ kupitia jirani yao, wameingia LGBTQ kupitia mwalimu wao, wameingia LGBTQ kwa hivyo ni muhimu kujua nani rafiki yako, kwa sababu ile rafiki yako anaweza kuwa yeye tayari ameingia katika mtego na hataki kuwa peke yake. Kwa hivyo akakujaribu na wewe kidogo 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 kidogo, na mwisho ukajikuta umeingia ndani, kwa sababu birds of the same feather flock together. Kwa hivyo ni muhimu wewe kama ni njiwa usiruke na mwewe, baki vile vile njiwa. Lakini wewe njiwa alafu unataka kuruka na mwewe, alafu mabawa yanakushinda na unaanguka na unaingia katika hatari ya kimaisha. Okay? Haya, ingine njia gani inaweza kukusukuma ukaingia hapo? Unajua juu unaweza kufanya kimchezo mchezo tu. Mnasalimiana vijana wawili kwa mkono mkono, alafu ule mkono mnauzuia kwa muda mrefu sana mpaka mnaanza kupata hisia hisia fulani ambazo si nzuri. Alafu mmetoka toka mkono mkono hivi mkaanza kuhug hug hivi, alafu ile hug ndefu mpaka ikainua hisia hisia nyingine, alafu sijui nyingine ati busu hapa busu hapa, mwisho umefanya hosko ukabusu hapa, sio? Kubusu hapa basi sawa, si ndio? Hapa hapa, lakini mara accident ikafanyika, alafu accident ikifanyika mkaanza kubusiana kwa lips, si ndio? Na ukakuta leo kumbe kuna vitu vitu vizuri vizuri katika kubusiana ki lips, na ukishtuka mwana amecheza ngoma, pepo amemgandama. Sasa umepata introduction na sasa unaona lo, kumbe hii ni starehe kubwa sana, na unaijaribu na baadaye unapotea kila kila wakati. Sababu ingine inaweza kupeleka hapo, wangapi wanaenda kwa Google, YouTube, YouTube, Google, good YouTube. Thank you very much. Unajua mara nyingine ni vizuri kusema ukweli, si ndio? Sasa mara nyingine upende usipende, mtu anakutumia picture za msichana anakisiana na msichana, mvulana anakisiana na mvulana, alafu na wewe unaangalia bila ya kufikiria, unasema lo, kwani what is so interesting about this? Eh? Eh? Let me try also. And then next time you try, and when you try you get excited. Unajua my students katika biology wanasema X plus Y is equal boy, X plus X is equal girl. Sawa sawa. Lakini kuna mara nyingine kunatokea makosa makosa katika formation ya yule mtoto. Sasa badala ya XY XX inakuwa XYX. Sasa unakuta msichana lakini akizungumza kama mvulana mvulana hivi, si ndio? Alafu na aina mwingine mvulana lakini akizungumza anakuwa kama msichana msichana hivi. Sasa kumaanisha kwamba hawa watu wawili Ni mvulana lakini hisia zake ndani ni za kisichana, na huyu ni msichana lakini hisia zake ni za kivulana. Sasa ikiwa kutakuwa na ukaribu sana baina ya huyu msichana ambaye ni msichana lakini ana hisia za kivulana na msichana mwingine ambaye ni msichana na hisia ya kisichana, basi ile chemistry, unajua chemistry mara nyingine inaweza kufanyika alafu mkawa attracted, yani mkawa mna mvuto baina ya nyinyi wawili. Na ndio maana unakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa mipaka, si ndio? Anasema wavulana na wavulana wakifika umri gani wasilale pamoja, alafu hata wakilala pamoja wasijifunike blanketi moja, alafu mvulana asione mvulana mwenzake akiwa uchi na msichana asione msichana mwenzake akiwa uchi, alafu msishikane sehemu za siri. Tumeelewana? Kwa sababu zile chemistry, zile chemicals za ndani ya mwili mara nyingine zinaweza kudanganya kwa msichana ama kwa mvulana, na unaweza kuingia katika mtego bila wewe kujua umeingia katika mtego. Kwa hivyo tunasema L laana, L laana, L laana, G geuza, L laana, G geuza, B kwa bidii, Q usisingizie kadari, anti katika wakati timamu, yani wakati uliotimia. Yani hii laana igeuze kwa bidii katika wakati uliotimia. Yani ukimsikia mtu anasema LGBTQ inamaanisha kwamba wewe ufanye bidii uibadilishe hii laana, ugeuze na kwa bidii yako yote. Kama leo tunafanya bidii ya kuelimishana, kwa sababu mara nyingine kujua jambo ndio mwanzo wa kujikinga nalo, si ndio? Kujua jambo ndio kujiepusha nalo. Kujua jambo ndio unaweza kujiprotect ile jambo lisikuathiri katika maisha yako. Kwa hivyo turudie tena, L laana, G geuza, B kwa bidii, Q usisingizie kadari, anti katika mfumo ulio timamu. Turudie tena, L laana, G geuza, B kwa bidii, Q usisingizie kadari, A kwa njia timamu. Kwa njia timamu, yani kwa njia ambayo inaweza kuleta suluhisho. Sasa unakuta mara nyingine subhanahu wa ta'ala, unamwona mtoto yuko nursery school mdogo, si ndio? Mtoto nursery school mdogo, alafu anaathiriwa na mtoto mwingine ambaye yuko darasa la 6 ama darasa la 7, ama mtoto yuko darasa la 3 alafu anaathiriwa na mtoto yuko form 1, ama mtoto yuko form 1 anaathiriwa na mtoto yuko form 4, si ndio? Sasa hawa ndugu zetu, maanake ndugu zetu ni binadamu kama sisi, wamegundua kwamba sasa tunawaambia watu wasiangalie YouTube ya LGBTQ, wasiangalie movies za LGBTQ, wasisome vitabu vya LGBTQ. Na sasa wanaona pia kumpata mtu akifika miaka 15 tayari akili yake ishapanuka, ashafanya uamuzi wa katika maisha, haiwi rahisi. Kwa hivyo saizi kuna cartoons za LGBTQ. Wewe ushaona cartoon ya LGBTQ? Siku hizi kuna video games za LGBTQ. Siku hizi kuna nursery rhymes za LGBTQ. Kuna melody za LGBTQ. Kuna games za LGBTQ. Sasa wewe utakuwa wacheza ni mchezo, wewe utakuwa waangalia ni program, lakini psychologically inakuprogram, inakuprogram, inakuprogram. Kwa hivyo inafika level unaona, mimi I'm not LGB, lakini my friend is LGB. Kwa hivyo he's still my friend, I don't care. Kwa hivyo kwanza una accept kwamba it is okay to be LGBTQ, it's okay. Kwa hivyo wewe mwenyewe hujaingia, lakini una rafiki yako ashaingia, na una mahusiano na yule rafiki yako, na hutaki kumkanya na hutaki kumsimamisha, unaona it is okay, my life my choice. Sasa yule rafiki yako ambaye yeye ameshaingia LGBTQ, He's gay and you are straight, eh? Wewe uko straight lakini yeye yuko gay. Sasa mwishowe yeye ndio atakuvuta wewe ambaye uko straight, kwa sababu hukuchukua hatua kumsaidia, kumrekebisha na kadhalika. Kwa hivyo ni muhimu kwamba hata kama wewe haujaingia, hata kama wewe wasema mimi haiwezekani kuingia, mimi Simba haiwezekani, mimi no, no, no one can do that to me, lakini I don't mind, yani sijali ikiwa wengine wataingia na nitakuwa nina uhusiano na wao, nina ushirikiano na wao, nina mawasiliano na wao. Wale ambao unawakubali waendelee na wewe hujakubali kuingia katika lile jambo, mwishowe wanakuvuta na unaingia. Sawa sawa. Kwa hivyo ni muhimu kuwa na ule mwamko wa akili na uchukivu wa hisia na kujikanya kivitendo. Turudie tena, mwamko wa kiakili, yani kifikra, yani uwe, wanasema in life you become what you think every day. Katika maisha unakuwa vile unavyofikiria kila siku. Kwa hivyo uwe na hadhari na fikra zako, yani lile jambo unalolikubali kuingia katika fikra zako, kwa sababu fikra zako mara nyingi zitaathiri hisia zako. Either you love it or you will hate it. Okay? And then zile hisia zako zitaathiri vitendo vyako. What you do you will love. What you love you will do, and what you hate you will not do. Kwa hivyo ni lazima uwe na uangalifu katika zile hisia zako ili zisikupeleke ukaingia katika jambo ambalo baadaye utalijutia. Are we together? Sema yes. Very, very good. Sasa kulingana na wewe, hii LGBTQ ina madhara gani? Kwani si somebody's choice? Kwani what is your problem? Kama mtu ameamua yeye ni mwanamume atakuwa mwanamke, wewe una shida gani na shida yako ni nini? Si ni maisha yake? Sasa wewe shida yako ni nini? Kuna madhara gani katika jamii kama watu watakubali? Kama watu watakubali ni sawa kuwa LGBTQ, utafikiri kutafanyika nini katika maisha yetu? Kutaleta madhara gani? Kutaleta athari gani? Allah anaweza kutuletea adhabu kama vile alivyowaletea watu gani katika Qur'an? Kaumu Lut, eh? Lakini unajua hawa watu ni washenzi sana. Hawa watu ni wajinga sana. Jana ilikuwa nasoma article moja, alafu wanasema watu wa Lut hawakuangamizwa kwa sababu walifanya kitendo cha kaumu Lut. Waliangamizwa kwa sababu walikuwa wanashika watu kwa nguvu. Lakini watu wakikubaliana, hiyo haina madhara yote. Nyinyi mnakubali hiyo? Waliangamizwa kwa sababu walifanya kitendo ambacho kilikuwa hakijafanywa na watu wengine kabisa, na hiyo ilikuwa ni laana kubwa sana. Na ndio maana wale watu wenye fikra, yani wenye falsafa na wanatumia akili zao kufikiria kila wakati, wanasema hii ndiyo chanzo cha yale mateso tunayapata ulimwengu wetu wa leo wa karne ya 21. Wewe uliona mvua mwisho siku gani? Si unaona vile jua liko kale, eh? Na mvua haipatikani, kumaanisha ukulima umezorota, si ndio? Wiki mbili zilizopita, yani bahari ya Lamu yote mpaka Kiunga mpaka Somalia iligeuka kutoka blue ikawa green. Ikawa green, samaki wakawa wanakufa tu, wanakuja kwenye ufuo, wanakuja kwenye beach, makasa manini, ilikuwa very toxic, yani very poisonous. Unaona? Unaona hivi sasa maajali, ajali mengi sana yanatokea kila wakati. Hivi sasa kuna maradhi hata mengine hayana majina. Kuna maradhi hata mengine hayana majina. Kuna kansa tofauti tofauti. Yaani mambo yamekuwa magumu magumu sana. Kwa hivyo mwenzetu amesema ikiwa hatutosimama hiyo tarehe 17, kama nyinyi wanafunzi wa Muadha mtaenda kwa hiyo maandamano na watu watakubali kwamba LGBTQ ni sawa katika jamii, kuna uwezekano kwamba tutaangamia, si ndio? Na usiseme kwamba mimi ni mwogopaji Mungu, mimi naswali, mimi si LGBTQ, hata kukija haraka mimi nitaokoka. Mara nyingine haraka ikija inachukua kila mtu.
Kwa hivyo ni muhimu sana kusema no to LGBTQ. Say no LGBTQ. No LGBTQ. I am a Muslim. I can never be an LGBTQ. Hawezekani. Kuna kijana mwingine alikuwa anauliza kwenye Facebook, anauliza, je, mimi na swali, najenga madrasa, mimi najenga misikiti, mimi nafukua visima, hii kwa LGBTQ peke yake itanitia motoni? Mimi nitaenda peponi. So anatafuta, anajikinga, si ndio? No. Kitu chochote ambacho kinaathiri imani yako na kinakwenda kinyume na maamrisho ya Mola wako, inaharibu zile amali nyingine zote ambazo unazifanya. Kwa hivyo hiyo ni athari moja, na ndio maana ni lazima tujilinde sawa sawa ili tusiingie katika, unajua watu wengine wanatafsiri hili jambo kama fikra moja ya kutoa watu katika mwelekeo ambayo uko sawa na kuwaingiza katika mwelekeo ambao umepotea kabisa. Hasara nyingine ingepatikana, hasara nyingine ingepatikana watu wakiwa LGBTQ. Yes, Hamdan. Ha? Ukioa mwanamume mwenzako utapata mtoto. Nani amesema? Ukioa mwanamume mwenzako utapata mtoto. Ukioa mwanamke mwenzako utapata mtoto. Ukioa mbuzi utapata mtoto. Hawezi, si ndio? Kwa mbuzi ah? Kuna mmoja atatuelimisha sasa. Asema utapata. Haya, tuelimishe sasa. Bismillah. Haya, tuelimishe, utapata vipi? Utapata vipi? Tuelimishe sasa. Unajua kuna wengine kama kuna wawili walikuwa wakihojiwa katika Al Jazeera mwezi uliopita, wakaulizwa, sasa nyinyi mmeamua kuoana mume kwa mume, hamtamani kuwa na watoto baadaye? Akasema tutapata tu watoto, na nani atakuwa mama katika yenu, katika nyinyi wawili, nani atakuwa mama? Yule mmoja akasema mimi ndiye atakayekuwa mama. Sasa utapata vipi mtoto? Akasema watachukua test tube baby. Test tube baby ni kutafuta surrogate mother. Surrogate mother yani wao wawili watatoa manii yao, alafu atafuta mama ambaye atatoa yai lake, alafu yatatanganywa, mtoto atatengenezwa katika test tube, alafu atatolewa katika test tube atiwe katika uzao wa mwanamke yoyote, akuwe akizaliwa atakuwa ni mtoto wao. Is that acceptable, Sheikh? Hiyo inakubalika katika sheria? Haikubaliki, si ndio? Na hiyo haimaanishi kwamba amezaliwa na wao, si ndio? Kwa sababu hii ni moja, yai moja latoka kwa mama mwanamke, ni lile moja tu latoka kwa baba, alafu amechanganywa katika maabara na baadaye amebebwa na mwanamke, hajabebwa na mwanamme. Kwa hivyo maanisha, na ndio maana mtaalamu mmoja wa Kiafrika anasema LGBTQ ni mfumo unaolazimishwa kwa Waafrika ili kupunguza idadi, mazazi, uzazi wa Afrika, kwa sababu Afrika ni wengi kuliko watu wengine. Kwa hivyo njia moja ya kukata kizazi cha Waafrika, kwanza walituletea ukimwi, ukakata kizazi kweli kweli, wakaleta family planning, ukakata uzazi kweli kweli, wakaleta COVID, wakaleta Ebola, sasa wanaleta LGBTQ, kumaanisha kwamba watu wakioana wao kwa wao kuzaa inakuwa shida sana. Na pia unakuta majeshi ya nchi yanatengenezwa sana na wanaume zaidi kuliko wanawake, si ndio? Hasa wewe ukishakuwa mwanamume mboga kabisa, hata bunduki huwezi kushika, kumaanisha kwamba utawala wa Afrika utakuwa hauna nguvu, na ukikosa nguvu utatawaliwa na watu wengine. Kwa hivyo athari moja Hamdan anasema ni kwamba kule kuzaa kutapungua, kwa sababu mwanamume hawezi kuzalisha mwanamume mwenzake. Hata wakatumia mbinu za kisayansi ambazo zinatumika hivi sasa, bado hawawezi kupata mtoto. Na utafiti unaonyesha kwamba hata wakiadapt, kwa sababu wengine wanakuambia tutaadapt, tutaenda katika orphanage, alafu tutachukua mtoto tutamlea, atakuwa mtoto wetu. Katika nchi nyingine na hata Kenya, mtu ambaye ni LGBTQ haruhusiwi Kulea mtoto. Hawezi kuadapt kulingana na sheria ya Kenya, hawezi kuadapt na sheria nyingi za ulimwengu. Umeona? Hawezi kuadapt yule mtoto. Na mtoto aliyekuwa adapted katika zile nchi zinazokubaliwa anakuwa psychologically sick, yani anakuwa na madhara ya kisaikolojia kwa sababu amekulia na wanaume wawili, ajui yupi ni mama, ajui yupi ni baba. Kwa hivyo anakuwa akiwa hajui kuita mami na hawezi kuita even daddy kwa sababu hajui nani mke nani mume. Anaona wanaume wawili na hao ndio wazazi wake. Kwa hivyo anakuwa akiwa confused, na akienda skuli anaona, akiingia klasini, si unajua standard 1, grade 1 tunasema my family, si ndio? Kuna topic yaitwa my family. Na tukisomesha my family tunasomesha mama, baba na ndugu. Sasa ikiwa family ni LGBTQ, hakuna mama, hakuna nyanya, iko baba wawili. Sasa inamconfuse yule mtoto. Nyumbani familia yetu ni wanaume wawili na mtoto, lakini shule tunafundishwa familia ni mama, baba na mtoto. Kwa hivyo wanasema kwa miaka ijayo hii mfumo ukiendelea, tutakuwa na watu ambao wana mental health issues, yani watu ambao akili zao zimechanganyikiwa na wanakuwa confused na baadaye wanaharibikiwa katika maisha yao. Athari nyingine, wakati unatuponyoka. Athari nyingine ambayo ipo, athari nyingine, watu wengi, wasichana wengi watakuwa hawana wanaume wa kuwaoa, si ndio? Na pia wanaume watakosa wanawake wa kuoa, kwa sababu wanawake watakuwa lesbians na wanaume watakuwa gay. Sasa wanawake hawatapata kuolewa na wanaume hawatapata kuolewa, na baadaye itakuwa ni shida kubwa sana katika jamii yetu. Tuko sawa? Kwa hivyo ni lazima wakati tunasikiliza mambo ya LGBTQ katika internet, katika YouTube, katika Instagram, katika gazeti, katika redio, katika vipindi vya televisheni, katika videos, katika games, katika cartoons, tuelewe kwamba hili jambo sio jambo zuri na limelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa swali la kujiuliza ni tutafanya nini wewe na mimi kuhakikisha kwamba hili jambo haliendelei? Tutafanya nini? Tutafanya nini? Tutafanya nini? By the way, wangapi wenu washakwenda Port Reitz Hospital? Nani ashaenda Port Reitz Hospital? Hospitali ya wandazimu? Hajaenda? Wangapi washasikia siku hizi kuna seminars nyingi za mental health. Mental health, mental health. Yaani mambo ya kisaikolojia, maradhi ya kiakili yamekuwa yamekithiri sana. Hii ni kwa sababu ya confusion iliyopo ya kisaikolojia, ya kibiolojia na kisosiolojia. Yaani jamii na fikra na yale maumbile ya binadamu vile alivyo. Tuko pamoja? Kwa hivyo unakuta idadi ya watu wanaochanganyikiwa kiakili inaongezeka kila siku. At the same time, yale maradhi yanayofungamana na akili pia yanaongezeka. Na wataalamu wanasema hii ni kwa sababu ya hizi fikra zilizoingia za LGBTQ. Kama nyinyi mnaangalia internet na YouTube, kuna kijana mmoja wa Kikalenjin alikuwa anaitwa Chiloba. Chiloba ni mvulana, lakini alikuwa na boyfriend wake mvulana. Kwa hivyo alafu akapata mvulana mwingine akampenda, kwa hivyo kukakuwa na what they call love triangle, triangle, triangle. Watu watatu wanapendana. Sasa yule mvulana wa kwanza akasikia uchungu akamuua yule Chiloba. Sawa sawa. Sasa ulimwengu umekaa chini unasema Chiloba lazima apewe taji la kwamba yeye ni hero kwa sababu amekuwa LGBTQ na ametetea LGBTQ, kwa hivyo lazima ulimwengu mzima umtambue. Sasa hiyo ni njia tu ya kutaka kukuza ile fikra, ili kusudi hata wewe kesho useme mi pia nitakuwa LGBTQ kwa sababu nitatuzwa tuzo la kimataifa kwa kuwa LGBTQ. Malana Lazima ufikirie wakati unapopambana na fikra kama hizo, usiwe mwepesi wa kuzikubali. Hiyo inakuwa shida sana. Alafu unakuta mwaka huu peke yake uliomalizika 2022 in Mombasa there were 185 suicide cases, 185. Na hizi suicide cases zote zilikuwa ni za vijana wengi, three-quarter ni vijana. Na historia yao yaonyesha walikuwa wameingia katika mtego wa LGBTQ. Ikafika time wakajichukia sana na hawawezi kubadilika. Kwa hivyo wakaamua afadhali kufa kuliko kuendelea kuwa LGBTQ. Kwa sababu mara nyingine unaanza ukiwa mtoto mdogo, lakini ukifika miaka 18, 19, 20, 21 unakuwa na maturity na unasema lo, kwani what am I doing? Kwa nini nikawa nafanya jambo kama hili? Na ukiwa utaka kuliacha inakuwa shida na hutaki kueleza watu wengine. Kwa hivyo unakuwa unakereka katika moyo wako, na baadaye unasema nita commit suicide, nife kwa sababu ninafanya jambo ambalo halinifurahisha. Kwa hivyo LGBTQ pia ina increase ile level ya suicide, watu kujitoa uhai. Thika 3 weeks ago kuna kijana ame overdose, yani ametumia vibugizi, akatumia heroin, akatumia cocaine. Kwa hivyo akaanguka akakuwa flat kabisa, yani flat, watu hata wakafikiria amekufa. Lakini alipopelekwa hospitali daktari akasema hajafa, ni ame overdose. Kwa hivyo wakamflash, wakamflash, wakamflash. After 72 hours akafungua macho akawa anaweza kuongea. Akaulizwa kwa nini, kwa nini? Akasema ilikuwa amekwenda kumtembelea rafiki yake. Kwa hivyo yule rafiki yake ni polisi, akamkaribisha katika kambi, alafu akalala room moja usiku, alafu akamtilia ulevi katika kinywaji. Alipolewa, alafu akamfanyia ule ulawiti. Alipoamka akajikuta ameshafanyiwa. Kwa hivyo ile haya na ile aibu ikamfanya ahisi kwamba hawezi kuishi tena, kwa sababu ikitoka nje itakuwa ni mbaya sana. Na yeye akiambia watu wengine, watu wengine wanaweza wasiamini, wakafikiri ni yeye mwenyewe alikuwa anataka. Kwa hivyo akaona afadhali ajimalize, japokuwa hakufa, bado ya recover, yuko hospitali, lakini unakuta ile impact ilikuwa kubwa sana katika maisha yako. Na ndiyo maana kuna sehemu nyingine za mwili usimruhusu mtu yoyote kukukamata, kwa sababu mara nyingine mtu anaweza kukukamata we kama kijana, alafu yule jamaa akaamka, zile hisia zikaamka. Na mwanadamu, ikiwa mwanadamu ana akili tatu, moja iko hapa, moja iko hapa, moja iko hapa, alafu ingine iko katikati ya miguu. Hii ikiwa yafanya kazi, yani wasoma sana nini, nyingine zote zinakufa, lakini ile ya katikati ya mguu ikiamka, hii haifanyi kazi na hii haifanyi kazi. Utagundua baada ushamaliza, nafanya nini mimi? Kwa sababu ile akili ya katikati ya miguu inakushinda nguvu mara nyingine. Kwa hivyo ikiwa umekaa na mtu kwenye darasa alafu akapeleka mkono, kwa mfano akakushika mapaja, mwambie wewe, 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 hakuna hivyo. Mara nyingine atakwambia bahati mbaya, kama bahati mbaya sawa. Akirudisha tena mara ya pili, hakuna bahati mbaya. Kwa hivyo kuna sehemu, si lazima mtu apeleke mkono pale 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 mahali. Kuna sehemu nyingine katika mwili wako ziko very sensitive, si ndio? Na mara nyingine mtu anataka tu kucheza, mara amekushika sikio, unajua sikio iko very sensitive, mara amekushika paja, mara amekushika, amekupiga, teke kofi hivi, hata anajifanya acheza cheza na wewe. Ukishtuka ule mchezo umegeuka mchezo mwingine. Kwa hivyo ni lazima, wajua anasema prevention is better than cure. Better than cure. Kwa hivyo ni lazima ujue ni mambo gani wanasema mwanzo wa ngoma ni lele kisha ni vigelegele. Kila jambo linaanza na introduction, alafu inakuwa mengine yanafuata. Sasa ni lazima kukanya ile introduction, yani kuikemea ile introduction. Kuna mtu anaweza akakuangalia kwa muda mrefu sana, muulize, kwani unaniangalia hivyo bwana? Wewe vipi wewe? Hata upepezi salala. Kwani umeona nini kwangu ambacho hujakiona? What's wrong with you my friend? Badala ya kuangalia mwalimu asomesha huko mbele unaniangalia tu mimi. Wataka nini kwangu? Alafu unamwambia ustadhi, huyu jamaa ananiangalia kila siku huyu. Nikisimama ananiangalia tena, naona macho yake waangalia sehemu fulani huyu. Huyu huyo.
Unasema mapema, si ndio? Unasema mapema kwa sababu ukichelewa inaweza kuleta hatari kubwa sana na baadaye ikaleta madhara kubwa kubwa sana. Ama mtu anakuandikia karatasi, alafu anakuandikia hapo juu ati a rose, alafu anasema I love you, alafu yeye ni mwanamume kama wewe ama ni mwanamke kama wewe, alafu kama kwani what is the meaning of I love you? What's the meaning? What's the meaning? Alafu afanya jokes, si ndio? Lakini katika roho yake anajua anamaanisha nini. Mwambie instead of writing I love you, just say I like you. It's enough, si ndio? Lakini unakuta maneno kwanza alafu mengine yatafuata baadaye. Nitarudia, prevention is better than cure. Ama mtu anakuletea vitabu, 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 alafu vile vitabu vinakuwa na mambo tofauti tofauti ya ushenzi ushenzi, ya za mahnasa na kadhalika. Alafu angalia, angalia, angalia hichi kitabu, usiangalie hiyo kitabu, usiangalie, kwa sababu kile kitabu kina form mental picture katika akili yako, kitatengeza taswira fulani katika mawazo yako, na zile taswira, zile picture baadaye zinaathiri hisia zako, na unaweza kuingia katika mtego bila wewe kujua kwamba unaingia katika mtego. Sawa sawa. Kwa hivyo tutafanya nini? Mbinu gani? Njia gani? Kwa sababu hili jambo linatufikia karibu kila siku, si ndio? Siku hizi kila ukisikiliza habari unaona LGBTQ imetajwa. Kila ukiangalia television LGBTQ inatajwa. Ukiangalia gazeti LGBTQ inatajwa. Ukisikiliza redio LGBTQ inataja. Ukienda kwenye seminars LGBTQ inatajwa. Ukienda shule LGBTQ inatajwa. Ukienda wapi LGBT. Kwa hivyo unajua hii repetition, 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 mwisho itakuwa ni neno ambalo linakubalika katika akili za watu. Itakuwa halikukwazi tena, halikukeri tena. Na hiyo ndio mwanzo ya kwamba watu watalikubali kwa sababu linazungumzwa kila mahali. Kwa hivyo wanafunzi wangu wapendwa, kuna mbinu 10 zinaitwa 10 fundamentals of life skills, yani misingi 10 ya kujilinda katika maisha usiwe utatumika vibaya. Miundo misingi 10 ambayo ukifahamu vema itakusaidia kujikinga usitumike katika njia mbaya. Muundo msingi wa kwanza ni kujua jinsi ya kutatua matatizo yako mwenyewe bila ya kutegemea watu wengine. Kuna kijana mmoja alikuwa ana shida sana na hajui atatoka katika vipi katika hiyo shida, hajui. Kwa hivyo akamuuliza wazazi wake, hawakumpa jawabu nzuri. Akauliza walimu wake, hawakumpa jawabu la kumridhisha. Lakini kukawa mtu ambaye anajifanya ni activist, yani anatatua matatizo ya vijana, ana mipangilio ya vijana. Akaenda kwa yule jamaa. Yule jamaa akatake advantage kwamba huyu mtoto ana shida za kisaikolojia, ana matatizo. Kwa hivyo akamleta karibu, akamleta karibu, akamleta karibu, na mwishowe akamtumia, akamgeuza mwanamke. By the time yule kijana ana realize it was very very late. Lakini bahati nzuri akasema, akawa manake wengine wanaona haya kusema, wanaficha, lakini yeye akasema, akaambia kwanza mjombake, mjombake akamwambia babake, ikafuatiliwa, yule jamaa akakamatwa, na hivi sasa yuko jela kwa muda mrefu sana. Amefungwa kifungo cha maisha kwa sababu yule mtoto alikuwa ni miaka 11, ni mtoto mdogo sana. Yeye akamtumia kwa njia mbaya na baadaye leo anakuwa. Kwa hivyo number one thing katika maisha, you have to learn problem solving skills. Kama una tatizo linakusumbua, basi litatue wewe mwenyewe, ama mtafute mtu ambaye una hakika ana imani na wewe na hatakupa fikra mbovu wala hatakutumia katika njia mbaya. Tumeelewana? Kwa hivyo ni muhimu sana kwamba katika maisha zile skills, yani ule ujuzi wa kutatua matatizo yako mwenyewe bila ya kutegemea watu wengine, unakukinga usiingie katika manyara ya watu ambaye wanatumia watu wengine katika njia mbaya. Mbinu ya pili ama jambo la pili ambalo ni lazima ujifunze inaitwa critical thinking, Nafikiri Kiarabu yaitwa kuwa na mantiki, eh? Ni somo linasomeshwa la mantiki, yani kuwa na critical thinking. Ukitaka kufanya jambo, tusikilize maneno, ni lazima ulifikirie kwa undani, usikubali kwa urahisi. Yaani mtu akikupa fikra mbaya unamwambia wacha kwanza nikaifikirie. Unajua katika saikolojia ya mwanadamu ukilifikiria jambo zaidi ya mara tatu, mara nyingi hutolifanya. Jambo unalifanya ikiwa unaambiwa na ulalikubali, kwa sababu akili zetu zimegawanywa katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza inaitwa ID, id. Sehemu ya pili inaitwa ego. Sehemu ya tatu inaitwa super ego. Ikija fikra ambayo ni nzuri ama ni mbaya, ukiwa hutoikubali moja kwa moja, utachukua kama dakika 30 kufikiria, ile fikra inapelekwa katika sehemu ya pili ya ubongo inaitwa ego. Katika ego kutakuwa na debate, ni mbaya, ni nzuri, si mbaya, si nzuri, nifanye, nisifanye. Ukichukua muda kudebate na hiyo fikra, inasukumwa katika sehemu ya tatu, inaenda katika super ego. Super ego ni mahali ambapo fikra mbovu haikubaliki. Kinachokubalika ni fikra nzuri peke yake. Wale wana ilmu nafsi wa Kiislamu wanasema an-nafsi al-amara bisu, an-nafsi al-lawama, an-nafsi al-mutmain. Lakini wale wa saikolojia wa kimagharibi wanasema id, ego, super ego. Kwa hivyo unapopata fikra yoyote kama hii ya LGBTQ, labda mtu ameanza kufuata kiushenzi ushenzi, kijinga kijinga, unamwambia haya sawa, inshallah, wacha nikafikirie. Alafu kule kufikiria unatafuta ushauri unaofaa, na baadaye unakuwa ni mwenye kuweza kutoa jawabu ambalo litampa disappointment badala ya kumpa approval. Kwa hivyo nimesema kwanza problem solving skills, kwamba wewe unatatua matatizo yako mwenyewe. Ya pili, unakuwa ni mtu mwenye critical thinking. Najua watoto wangu wazuri, hii karne ya 21 imejengwa elimu yake, elimu ya karne ya 21 imejengwa katika C5, 5 C's. Yaani elimu ya karne ya 21 imejengwa katika critical thinking, uwezo wa kufikiria kiundani, communication, uwezo wa kujieleza, creativity, ubunifu, consistency, kufanya mazuri kila siku, na commitment, na kujitolea mpaka uwe utatimiza lile lengo lako unalolitaka. Nirudie C5. C ya kwanza, critical thinking, yani kufikiria kiundani ili kusudi unapokubali jambo ni jambo ambalo ushakinaisha moyo wako na akili yako, kwa hivyo litakuwa si jambo baya. Pili, creativity, ubunifu, yani unatafuta njia za kujiepusha na maovu kwa kutumia styles tofauti tofauti. Alafu kunakuwa na communication, usinyamaze. Kama una jambo limekufika na hauna hakika nalo, una shaka nalo, basi uliza. Kama kuna mtu anakufuata kimiujiza miujiza, yani haeleweki anataka nini, basi jaribu kumwepuka na ulize watu yule ni mtu aina gani, asije akakutia katika mtego mbaya. Unajua siku hizi kuna madawa ya kulevya, mtu akikunukisha, when you just smell, unalala moja kwa moja, unapoteza fahamu na unapoteza memory. Na mtu anaweza akakutumia kwa njia yoyote, na ukiamka usikumbuke lolote, usikumbuke lolote. Inatumika sana katika macollege na university. Wasichana mara nyingi wanapewa dawa kama hilo, wanalala fofofo na memory yao inakuwa switched off. Mtu anakutumia anavyotaka, na ukiamka haujikumbuki lolote. Hata ukiulizwa mfanywa nini jana usiku, sijui nini, sijui, kwa sababu the memory was not there. Sawa sawa. Kwa hivyo ni muhimu uwe unaweza kucommunicate. Alafu consistency, kuwa ukisema no basi iseme no kila wakati. Usiseme no saizi alafu baadaye ukasema yes. When you say no it must be no. When you say no it must be no. Isije mtu akatumia mbinu nyingine ukasema okay, I said no yesterday, lakini leo naweza kusema yes. Lazima umwambie yule mtu no means no, na hiyo inakuwa nzuri. Kwa hivyo hizo 5 C's. Hebu nikumbusheni C ya kwanza, critical thinking. C ya pili, creativity. C ya tatu, communication. C ya nne, consistency. C ya tano, neno lingine la commitment ni discipline, kuwa na adabu. Kumbuke sisi Waislamu tuna bahati sana. Elimu yetu imejengwa katika misingi mitatu, falsafa tatu. Falsafa ya kwanza ni taalim, falsafa ya pili ni tarbia, na falsafa ya tatu ni taadib. Sasa taadib ni ile hali ya kwamba wewe una discipline na unasema no wakati no inahitajika. Hausemi yes kwa sababu unaogopa. Unasema no kwa sababu no inahitajika. Sasa mfumo wa tatu muhimu zaidi ni mfumo wa kujifundisha kufanya decision. Ni vipi unafika katika decision yako kwenye maisha, yani decision making skills, kwamba wewe unakuwa uamuzi baada ya kufanya nini. Kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallu ala nabii, sallu ala nabii. Inasema idha aradta an tafala amran fatadabbara akibatahu fa in kana khairan fandhih wa in kana sharan fantahi. Alafu kuna bwana mmoja ameandika kitabu kimoja kinaandikwa kinasema Seven Habits of the Most Effective Youth, na moja ya zile tabia ni kwamba vijana wenye mwelekeo, they think with the end in mind. Kila wanachokifanya wanajiuliza, hili ninalolifanya leo kesho litanipeleka wapi? Mimi nikifanya jambo hili mwisho litanifanya. Kuna bwana mmoja ilikuwa yeye shekhe mkubwa sana katika mji wake, watu wanamtegemea, watu wanatafuta ushauri kutoka kwake. Sasa kuna mwanamke mmoja ilikuwa amemkamia sana huyu shekhe, kwa sababu ye alikuwa ataka huyu shekhe siku moja aibike. Sasa siku moja shekhe alfajiri anaenda msikitini, akamkuta huyu mwanamke amesimama nje ya nyumba yake analia. Sasa kwa sababu ye ni shekhe ana huruma na namuogopa Mungu, akamkaribia yule mwanamke akamuuliza, mbona walia, una shida gani? Akamwambia, mimi nimefungia ufunguo wa nyumba yangu ndani ya nyumba, na ndani nimemwacha mtoto wangu mchanga, na nasikia sauti walia na sina namna ya kumfikia. Akamwambia, sasa tutafanya vipi? Akamwambia, sasa ni unisaidie kuvunja hii kufuli ili nipate kuingia, kwa sababu mtoto akiendelea kulia mwishowe atamalizika. Yule shekha kwa roho safi vile akavunja kufuli, akamwambia, umlango sijui ulifungika vipi, hebu ingia uangalie, labda kuweza kuwa kuna jambazi, mwizi uko ndani, shetani mzuka, hebu angalia. Yule shekha akaingia ndani akamwambia, hakuna kitu. Huyo yule mwanamke akafunga mlango. Akamwambia, mbona funga mlango? Akamwambia, sasa mimi na wewe lazima tubageni. Akamwambia nini? Akamwambia, sasa ukifanya upuzi wewe shekha, mimi nitapiga kelele, alafu watu wakija nitasema ulikuwa unataka kunirape wewe. Kwa hivyo kama hutaki nipige kelele, lazima ufanye moja katika haya mambo matatu. Shekha maskini mambo yakawa yamemsonga kidogo. Amejiingiza katika mtego yeye mwenyewe. Sasa yule mama akamwambia, umemwona huyu mtoto wangu mchanga huyu? Huyu alia sana usiku na sina mtu wa kumwachia, na mimi biashara zangu za kwenda kujiuza usiku usiku huko kwa night club. Sasa mimi nataka umuue huyu mtoto mchanga. Shekha akasema, kuua alqatil minal qatil, na si ndio? Sheria inasema hivyo Sheikh. Ukiua mtu na wewe unauawa. Siwezi kumuua huyu mtoto. Ama basi kama huwezi kumuua huyu mtoto, hii chupa ya mvinyo hii chupa ya bia hii nataka uinywe. Akasema lo lo lo, ninywe itaharibu akili yangu. Kama kasidi sheria yasema akili zetu tuzilinde, siwezi kutia ulevi katika fikra zangu na akili zangu. Akamwambia basi lazima ustarehe na mimi. Akasema azani wazani fajidluhu kullu, si ndio? Hakuna shida. Akamwambia hiyo siwezi. Kwanza mimi kwangu itakuwa wasi kwa sababu mimi nimeoa, nitapigwa mawe mpaka niuawe. Akamwambia basi mimi napiga kelele. Akamwambia usipige, usipige kelele, usipige kelele. Shekhe yuogopa asije watu wakadhania vibaya. Akamwambia basi sasa. Akafikiria mtoto ukimuua utauawa, ukizini utapigwa mawe uawe, hii pombe utapigwa viboko vingapi? 80. Wacha nikunywe hii pombe kidogo, alafu nitaomba maghfira, nitaomba maghfira, nitaomba maghfira. Alafu akapiga ile tembo chupa moja, ikamkolea vizuri sana. Akamwambia yule mwanamke, niongezee ya pili.
Akaongezewa ya pili, akaongezewa tatu. Wow, ulevi ukamshinda nguvu. Akasema huyu mtoto anakusumbua, nitamua. Akamua. Na wewe vile ulivyo mrembo, twende kazi. Kazi ikafanyika. Hasa wafikiri kipi kilichomsukuma shekhe mpaka akafanya yote matatu? Na yeye alikuwa afanya moja tu, lakini mwisho amefanya yote matatu. Ni kitu gani kilimfanya awe atafanya yote matatu? Ulevi, si ndio? Na unakuta hawa wengine hawa ma LGBTQ wakikuona wewe ni mgumu sana kukupata. Yaani wanakupenda na wakutafuta pesa, hutaki kukubali pesa, wanatafuta mara hutaki. Sasa watatumia ulevi. Wanatumia ulevi. Kuna vijana wengi katika chuo kikuu cha Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology, Eldoret University, wamelawitiwa si kwa sababu walikuwa wataka, ni kwa sababu walitiliwa ulevi. Sasa baada ya kumtilia yule kijana ulevi, alafu wakampiga na picha. Alipomalizika ile, kila siku wamwambia ukikataa tutatoa hii picha katika social media. Sasa akawa yuendelea, yuogopa ile picha isitoke. Akimwambia, akimpigia simu leo utakuja ama uji, amwambia ask, kumbuka na ile picha yako. So the blackmail works now. Kwa hivyo ni lazima pia usiingie katika faragha na mtu ambaye humjui. Usiingie katika faragha na mtu ambaye unamuona tabia zake hazieleweki. Kwa sababu kuna njia nyingine ambazo si za khiari, ni za kulazimishana. Kwa hivyo kumbuka ile decision ni muhimu sana. Wanasema the decision you make gives you a direction, and the direction you make gives you the section. Wacha nirudie. The decision you make gives you the direction, and the direction you make gives you the section you end in your life. Kwa hivyo ni muhimu kwamba unajifunza jinsi ya kufanya uamuzi katika maisha yako. Ikiwa jambo ni baya, huwa hakuna compromise. Ni lazima uliepuke. Isije mtu mwingine akamwambia basi we njoo tu, kama kijana mwingine mjinga kutoka college nyingine Kisumu, ametoka hapa Mombasa, rafiki zake wamemwambia twende bar. Akasema sisi Waislamu hatuingii bar. Akamwambia we hutokunywa pombe, we utakaa tu pale, tutakununulia soda, sisi ndio tutakunywa pombe. Yule kijana akasema okay, takuwa sisi ndio. Akamwambia unywe pombe, sisi tutana. Akafuata wale jamaa. Sasa wale jamaa wakawa na pombe yao, wao wamemnunulia yeye Sprite. Akanywa Sprite ya kwanza. Sasa wale wamwambia it's boring, university student mzima wana Sprite, wewe kwani wewe mtoto wa nursery? Wakaendelea, wewe mtoto wa nursery. Basi kuna ingine ambayo si pombe sana, inaitwa Smirnoff. Smirnoff kama maji hivi. Hii ni kama soda tu. Wewe jaribu hii, jaribu hiyo. Hebu kidogo tu, hebu kajaribu kidogo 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 kidogo. Mwisho akashika sasa Pilsner. Na mwisho yaliyomfikia ni mabaya sana. Kwa hivyo unakuta wewe wafikiria hili dhara lake ni kidogo, wacha nilifanye. Hii ina madhara kidogo, haitaniletea madhara makubwa. Lakini lile lenye dhara kidogo ndio baadaye linaleta madhara makubwa sana. So be careful of the decisions you make in your life. Ule uamuzi ni lazima ufanye kwa kutumia fikra zilizo sawa. Kuna baba hapa last week tu ameenda Nairobi akiwa anawazimu. Anawazimu Kenya Science Teachers College. Binti yake subhanallah azza wa jalla, three guys from Nyanza walimchukua huyo binti yake yani wakafikiria ati kuna discussion ya masomo masomo masomo, mara wakamfunika kitambara cha udawa wa kulevya, wakamchukua msituni. Subhanallah, yani yule baba mpaka leo yani hayuko duniani, hayuko akhera, kwa sababu alipofika, alipomwona yule binti yake hali yake ilivyo, alizimia yule baba, alizimia siku tatu, haamki siku tatu, haamki. Alizimia siku tatu kwa sababu wale jamaa walimchembeleshwa bajuni, alimfanya ndara ndara yule msichana, ndara ndara. Tumeelewana? Sasa mara nyingine lazima uwe very careful, uwe unafanya decision ukijua kwamba mimi nina uwezo wa kukataa na sitakataa. Unajua, usingoje mpaka umeingia katika jambo alafu sasa unasema nitajitoa. Kujitoa inakuwa shida sana. Number 4 tumesema ni ile effective communication. Mara nyingine mtu anakuambia I love you, sema wacheka, si ndio? I love you, you are beautiful. We mzuri. Hakuna kucheka, hilo si jambo la kuchekea, si ndio? Sasa akikuona umecheka, ona huyu amfurahia, si ndio? Sasa ingine atachukua step ya pili, step ya tatu, step ya nne, step ya tano, mwana amecheza ngoma Pepo amemgandama. Sasa inakuwa too late, kwa sababu we mwenyewe unasema, wazungu wanasema hivi, love learns by laughing fast to speak, then sly sly, then cares passing greet. Mwana amecheza ngoma, pepo amemgandama. You know what I mean? Yes. Kuna mmoja ameinua mkono hapo, eh? Mmeelewa vile nilivyosema? Love learns by laughing fast to speak, then sly sly, then cares passing greets. Siku moja kuna msichana alipata ujauzito. Akaulizwa ilikuwaje ukapata ujauzito, ilianza wapi? Akasema nimeenda Makadara nikamuona mvulana mwingine akaniangalia na mimi nikamwangalia, alafu tukapoteana. Kisha tukakutana tena mara ya pili, akaniangalia na mimi nikamwangalia, kisha akasmile na mimi nikasmile. Alafu tukapoteana, tukakutana tena mara ya tatu, akaniangalia na mimi nikamwangalia, akasmile na mimi nikasmile, kisha akasema hi na mimi nikasema hi. Tukapoteana, tukaenda tukaenda, tukakutana tena, akaniangalia nikamwangalia, akasmile nikasmile, akasema hi na mimi nikasema hi, kisha akaniuliza what is your name, na mimi nikamuuliza what is your name. Alafu tukapoteana, tukaenda tukakutana tena, akaniangalia nikamwangalia, akasmile nikasmile, akasema hi nikasema hi, akanambia jina lake nikamwita jina lake, alafu akanambia can I buy you ice cream? Haya, nikanunuliwa ice cream. Haya, tukakutana tena, tukaonekana, akaniangalia nikamwangalia, akasmile nikasmile, akasema hi nikasema hi, akaniita jina langu nikamwita jina lake, tukakaa tuna chai pamoja, akaniuliza which movies do you like? Nika kujua hiyo kwambia hi kwa sababu gani? Alipokuambia akununulie ice cream, hukujua kwamba utailipa ile ice cream. Alipokuambia twende nyumbani, hukujua kutafanyika nini huko nyumbani. Kwa hivyo ni muhimu au hata hawa watu wengine LGBTQ and gays and lesbian mara nyingine hawaji direct, pole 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 pole, alafu baadaye unajikuta we mwenyewe umeingia kichwa kichwa na kujitoa inakuwa mbaya sana. Alafu twende number 5, wakati uturuhusu, wanasema creative thinking, yani kuwa mtu ambaye unaweza kupambanua, waweza kuchambua. Yani unakuwa mara nyingine ukimwambia mtu sitaki moja kwa moja, anaweza kukushika kwa nguvu, pengine mko sehemu mbaya. Haya, kuna msichana mwingine maskini alikuwa anaenda shule alfajiri mapema mapema. Unajua shule nyingine zinaanza masomo saa 12, na kama wakati huu wa sasa saa 12 huwa bado giza giza, si ndio? Sasa alipokuwa anatoka nyumbani akapita kichochoro kingine kule Old Town, ikawa ni kichochoro kirefu, na sasa ni yeye na yule jamaa. Sasa yule jamaa akamwambia, sasa nani atakusaidia hapa? Ni wewe na mimi. Kwa hivyo sasa utakubali nitakavyokuambia ama nitakutandika mpaka nikutoe roho yako. Yule msichana akaingia uoga, akaingia uoga, lakini mwisho Mungu akampa fahamu mzuri, akamwambia, wajua hata mimi ilikuwa nakuona kila siku na nilikuwa nakupenda, lakini nilikuwa sijapata nafasi ya kukuambia nakupenda. Sasa nataka kukuambia mimi nakupenda, I really love you. Kwa hivyo haina haja ya kutumia nguvu, wewe twende mahali, mimi nitatoa pesa za loji, alafu tutastarehe bila ya nguvu, sawa? You like that way? Sema ah, kumbe hivyo. Akamwambia mimi nakupenda. Haya, wakafuatana. Alipofika njiani akamwangushia mtu kikaratasi. Mtu alikuwa yapita. Akipita yule mtu akamwambia, mbona msichana amevuka karatasi? Yule msichana akiokota kile karatasi kiangalia akasema, huyu mvulana ananitukua atakwenda kunifanya mambo mabaya. Yule jamaa akaita majamaa wengine wakawazungukia wakawakamata. Hiyo inaitwa creative thinking. Yaani unafikiria kwa kutumia ubunifu, eh? Mtu amekuita kichochoroni, eh? Kwa mfano kama kule Baghani kuna kijana mmoja wa Kihindi, eh?
Kijana mmoja wa Kihindi, kulikuwa mzee mwingine kule, ilikuwa ajulikana sana kwa hizo tabia mbaya sasa za kulawiti watoto wa watu. Sasa akawa yomfuata kile kijitoto cha Kihindi kilikuwa cha Somali Dina, amfuata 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 yule mtoto, anamhepa anamhepa. Siku nyingine akamngoja mahali ajua hapa atapita huyo mtoto, na akikataa nitamshika kwa nguvu. Akapita, si ndio? Haya, yule mtoto akatumia style yake nzuri sana, akamwambia, mi I promise you kwamba leo saa hizi time mbaya, na hata tukiendelea na hii mambo haitakuwa jua litatoka sasa hivi na nini nini, hata mimi I enjoy this thing, mimi I like this thing. Kwa hivyo mimi wacha mimi niende shule nisome, jioni nitatoka kuchelewa ili kusudi tutakutana mahali fulani, alafu tutaenda mahali fulani. Haya, ikifika ile saa yule kijana akaja, kumbe ankuja na klasi yake yote, yani ile form 2 yote imemfuata, alafu wanjifita mahali, alafu akamwambia yule jamaa, kuna kichochoro mahali fulani hapo hata mtu hawezi kutuona, twende huko. Akienda lo, akamwambia haya, hebu vua wewe kwanza. Hata hajamaliza kuvua, jamaa wote ashamtokea, akamwambia wewe huna adabu. Kumbe wakamchapa wakamchapa kweli kweli. Lakini sasa kama ingekuwa hakutumia ile creative thinking, angepiga makelele ama akafanya nini, pengine angedhurika yule mtu, angemdhuru, angempiga, angemtumilia force, angemtumilia nguvu, lakini akatumia hikma. Creative thinking ni kama hikma kwamba haina haja ya kufanya kwa nguvu, we ngoja tu wakati fulani na wakati fulani na wakati fulani. Kuna bwana mmoja maskini, ilikuwa aibu sana kwa sababu yake ilisambazwa katika social media. Alikuwa kuna mwanafunzi, ni mwanafunzi wa primary tena class 7, akamfuata akamfuata, akawa kila siku yuamgoja mahali, wampatia 20, 50, 100, 200, yamdanganya danganya mdanganya danganya. Yule mtoto mwerevu, wajua yule mtu ataka nini, ataka nini. Aya, siku moja akamwambia, we shekhe, badala ya kunipa nipa hivi, uniambie wewe ataka nini tumalizane shekhe. Yaani kusumbua sumbua kuningoja ngoja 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 hivi. Niambie. Yule shekhe, yule bwana akamwambia, tusimuite shekhe, mashekhe ni watu wazuri. Akakubali. Alipokubali akamwambia sawa, haya twende, mimi nina nyumba ya mjombangu imfungwa tu kwa sababu yeye yuko Oman. Twende huko nyumba ya mjombangu. Kumbe ndani ya nyumba kule ashaeka watu wengi wangoja ndani. Sasa kwanza akamvua nguo, kisha wakatoka sasa na simu sasa. Wamchapa huko, wampiga simu. Sijui mliona ile clip wamchapa, ilifanyika Malindi ile. Wakamchapa, akamchapa ile clip kisha ikarushwa, ikasambazwa kila mahali. Sasa ile inaitwa creative thinking. Yaani unatafuta mbinu ya kumkomesha mtu ili asikudhuru wewe na asidhuru wengine baadaye. Ya saba ni interpersonal relationship skills, kwamba wewe ni lazima ujue kuingiliana na watu vizuri, ili kusudi hakuna kitu kibaya kama kuwa na rafiki mbaya. Wanasema show me your friend and I will tell you the kind of a person you are. Mara ingine ukiwa na watu wabaya alafu wanakuintroduce kwa watu wabaya. Kijana mwingine pia hivyo hivyo, maskini alikuwa na rafiki yake. Sasa anashangaa rafiki yake ametoka familia maskini, lakini anavaa ma jeans expensive, anavaa ma t-shirt expensive, yuko na simu expensive, anaenda ma expensive places. Sasa akamuuliza, vipi wewe wapata wapi pesa hizi? Akamwambia, wewe usijali, wewe enjoy your life, enjoy your life. Yule kijana anasema, nijulishe na mimi nataka kupata hizi pesa, wewe usitoa wapi hizi pesa? Akamwambia, lo, mimi nina jamaa bwana, huyu jamaa anipa kila kitu ninachotaka. Akamwambia, kwani in return wampa nini? Akamwambia, simpi kitu anipa. Akamwambia, hebu introduce, ni introduce. Akamuintroduce naye maskini. Kumintroduce maskini akaghilibika na ujana, akaghilibika na nini, na baadaye naye akaingia kichwa kichwa. Kurealize kwamba hii ni jambo ambalo si zuri, ataka kutoka sasa imekuwa ni shida kabisa, kwa sababu ile rafiki yake aona akitoka atamwaibisha na yeye. Kwa hivyo akamfanyia kibili mathali, akamkusanyia mapicha mabovu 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 mabovu, akamwambia, wallahi ukinitaja mimi nitampelekea babako hizi picha zote, picha zote. Kuna mtoto kutoka skuli moja hapa sihitaji, alishikwa Bamburi Beach huko kule pande wa Pirates mbele huko kuna Bamburi Beach huko, Bamburi apartments zile, akafanywa machafu katika apartments, alafu akapigwa picha zile, na alikuwa mtoto wa kiume, pigwa picha zile kwanza mfanywa kwa nguvu, anashikiwa kwa nguvu yani. Lakini sasa zile picha akaambiwa ukisema babako atazipata picha. Yule kijana alikuwa na ujasiri akasema, lakini babake hakuweza kuziangalia zile picha. Maana uchafu waliomfanyia ni uchafu usiokuwa wa kawaida. Na sasa kama baba kuletewa picha kama hizo za mtoto wako, subhanallah, aliangalia moja, nyingine hakuweza kuziangalia tena. Tafuta ukansela, mtoto akaletwa kwetu kukanseliwa na kadhalika. Mpaka leo yule mtoto yuko kama sijui mwandazimu si mwandazimu, akili si Si akili. Mara yashtuka, mara yalia ovyo ovyo, mara hawezi kulala, na mtoto ambaye yuko 16, 17, 18 huko kadhalika, hawezi tena kwenda skuli tena, aende form 3 ameacha na kadhalika, anaenda counseling na counseling na counseling, bado haja recover kwa sababu vile. Kwa hivyo ni important, muhimu hapa ni kwamba ujue wewe una interpersonal, wewe unaingiliana na watu gani. Usichukue kila mtu kuwa rafiki yako. Kuna warafiki wengine sio wazuri, kuna rafiki wengine wao ndio watachukua ule ulevi wa kuingizia katika kinywaji ama katika chakula, alafu wakuuze kwa wale watu wabaya. Baadaye yeye anatoka yuko salama, wewe unatumika vibaya, na ukiamka unaamka katika hali ambayo sio ya kisasa. Kama nilivyokuambia, hiyo that drug ambayo inapatikana tu katika hizi chemist za kawaida, ukipewa haukumbuki lolote. Mtu anaweza kukunajisi anavyotaka, na ukiamka hauwezi kusema ni nani, hawezi, ama ulifanywa nini. Ni watu tu labda watajua, kwa sababu labda watakupeleka hospitali ama watagundua, lakini we mwenyewe hata huwezi kujua umefanywa kitu gani. Kwa hivyo interpersonal relationship ni kwamba wewe kuwa mwangalifu na umleta awe rafiki yako. Number 7 ni self awareness, kujijua kwamba wewe umezaliwa, una baba, una na mama, alafu una na ndugu. Itakuwaje ikiwa babako akijua siku moja kwamba wewe you are a gay? Itakuwaje mamako siku moja akijua kwamba wewe you are a lesbian? Itakuwaje ndugu zako wadogo wakijua wewe unafanya uchafu fulani, ndugu zako wakubwa? Itakuwaje wenzako madrasa? Itakuwaje wenzako mtaani? Kwa hivyo lazima ukuwe na level of awareness kwamba hili jambo hakuna siri ya milele. You understand me? Hamna siri ya milele. Siri siku moja lazima itatoka, kwa sababu hamna siri ya watu wawili. Siku moja yule yule aliyekufanyia ushenzi, yule yule ndiye ataambia watu wengine, na hapo aibu itakufika. Unakuja madrasa, watu wanakuangalia, ni yule, ni yule. Unaenda skuli, watu wanakuangalia, ni yule, ni yule. Mtaani unatembea, watu wanakuangalia, je, ni yule, ni yule. Kwa hivyo ile awareness, self awareness, ujue kwamba wewe ni maumbile mazuri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni mtoto mzuri kutoka kwa wazazi wako, ni ndugu mzuri wa ndugu zako, ni kijana mzuri mtaani. Usijitie doa ambalo litakuathiri maisha yako yote. Leo wewe ni mtoto mdogo, lakini siku moja utakuwa baba, si ndio? Utakuwa baba siku moja. Wewe leo ni mtoto mdogo, lakini siku moja utakuwa mama. Imagine watoto wako waje kujua kwamba kumbe baba yetu ni mwanamke. Watoto wako waje kujua kumbe mama yetu ni mwanaume na kadhalika. Utakuwa katika hali gani kama kiongozi wa familia? Kwa hivyo unalolifanya leo, kumbuka, litakuathiri kesho. Alafu kwa sababu ya wakati, number 8, unakuwa na empathy, unajisikitikia, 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 kwa sababu hili jambo mwishowe hukuletea madhara ya maradhi katika kiwiliwili chako.
Tofauti tofauti.
Nyinyi ni wanafunzi, mshasoma reproduction shule, mshasoma mambo ya digestion shule, mshasoma mambo mengi ya human structure. Unajua pale mahali ya mwanamume anapoingiliwa hapakutengezwa kuingiliwa, si ndio? Hakuingiliwa kwa hivyo kuingiliwa ni kwamba unalazimisha, na baadaye ina destroy zile membranes. Na destroy zile membrane. Na kidestroy zile membranes, kupata colon cancer ya colon inakuwa rahisi, kupata cancer ya intestine inakuwa rahisi, kupata cancer of the back inakuwa rahisi, kupata maradhi infection ya AIDS inakuwa ni rahisi, kwa sababu ile membrane ya smaller intestine and bigger intestine inakuwa very light, it can be damaged very easily. Kwa hivyo ujue kwamba yale maji yanayoingia katika mwili wako kama mwanamume hayana njia ya kutoka, hayana njia ya kwenda mahali popote, yanakwenda wapi, yanakuwa nini, yanakuathiri vipi? Kwa hivyo yanakuletea maradhi baadaye ambayo ni mabaya sana. Kwa hivyo ni muhimu uwe unajiangalia vizuri unapokuwa mtoto, ili kusudi usifanye mambo ambayo yatakuathiri ukiwa mtu mzima. Remember, the best way of predicting your future is creating it yourself. What you do today will affect you tomorrow. Kwa hivyo leo ufanye mambo mazuri ili yasikue mabaya hapo kesho. Kwa hivyo kuwa na imani na nafsi yako, kuwa na imani na nafsi yako, kuwa na imani na kiwiliwili chako, kuwa na imani na jamii yako, kuwa na imani na familia yako. Usifanye mambo Ambayo baadaye yataleta doa katika ile familia, yatakuletea doa katika jamii, yatakuletea maradhi katika kiwiliwili. Number 9, ni muhimu mara nyingine kucope na emotion zako. Cope with your emotion. Ni kweli unaweza kupenda. Wajua there is nothing wrong with you getting feelings of loving your another boy, but don't act on them. Don't act on them. Don't, it's true. Kuna wasichana wengine wana feelings za kivulana. It's true. Kuna wavulana wengine wako na feelings za kisichana, lakini feelings hazimaanishi chochote. Feelings waweza kuzikandamiza, usizitumie, kwa sababu ukizitumia zitakuathiri katika maisha yako. Kwa hivyo learn to hate what is good and learn to love what is good. Say, I love what is good and I hate what is bad. I admire what is good and I abhor what is bad. Napenda yaliyo mazuri, nachukia yaliyo mabaya. Sasa ukijifunza kuchukia jambo, mwishowe moyo wako unakubali kulichukia lile jambo. Lakini ikiwa hutoukanya moyo wako uchukie jambo ambalo si zuri, moyo wako unaridhia, na moyo ukiridhia, kiwiliwili kinatangulia, na baadaye ni wewe utakaa chini na utakuwa unalia. Ya mwisho ni namba 10, ni kujua kustress manage your stress. Mara nyingine kwa sababu ya stress ya aina moja ama nyingine, kama sisi wanafunzi, unakuwa na stress, labda masomo mengine yamekuwa mazito kwako, unakuwa na stress kwa sababu kuna mwalimu hamuelewani darasani, unakuwa na stress kwa sababu wajikuta wewe ni mkubwa zaidi kupale darasani ulipo, unakuwa na stress kwa sababu kuchanganya skuli na madrasa mzigo, unakuwa na stress. Lakini ile stress isikupeleke mtu akakwambia, wajua ukitaka madrasa iwe rahisi na skuli ziwe rahisi, wewe vuta bangi tu. Kuna watu wengine wanaamini hivyo, ukivuta bangi kila kitu kinakuwa chepesi. Mara nyingi sana unamuuliza mwanafunzi, we ulianzaje kuvuta bangi? Akasema, ustadhi, mimi niliambiwa nikivuta bangi akili yangu itaweza kubeba mambo mengi sana, na ikifika kwenye mtihani nitapita rahisi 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 rahisi. Kuna kijana mwingine kwenye shule nyingine alikuwa maths ya mshinda mshinda, hawezi kufanya hesabu, akaambiwa wewe ukitaka kujua hesabu wewe piga bangi tu wewe. Akavuta bangi ya, jari moja jari moja. Sasa mtihani ulipokuja, badala ya kufanya hesabu akalala tu, ile bangi kamshinda, akalala mpaka mtihani ukamalizika. Alipoamka ambia nini, tuanze tumaliza? Ambia tushamaliza rafiki yangu, nini mjinga. Kuna mashaka wawili, sio mashaka wetu hao, mashaka wengine walikuwa wajua, kuna walimu wengine wanakula miraa, yani wafikiria miraa si haramu, si ndio? Angora kule Mama Ngina Drive kule wakala handas mpaka ikafika hapa sasa. Sasa magharibi mfika, muadhini waadhiniwa, akasema lo, maimamu wao wache tukimbie tuendeze tukaswalisha. Wakatema yale mashabu mashabu po po po, wakaenda. Mmoja alikuwa swalisha pale pale ule msikiti wa pale Mama Ngina Drive pale. Sasa alipoingia pale maamuma wako tayari na kadhalika, akaingia kwenye kibla akasoma Suratul Fatiha kama Sudaisi vile. Kafika ile level asema amin. Sio amin, sema wala dha, madda shadda zote hizo. Sasa wale maamuma wakaingiwa na majazba na wao akasema amin. Yule mama akaona raha akazunguka akasema once more. So once more. Warudie, si ndio? Kwa hivyo mara nyingine zile stress zinakushika wewe, afikiri wafanya mambo mazuri, kumbe unafanya mambo mabaya. Kwa hivyo ni muhimu sana, kama nilivyosema, LGBT means what? Means what to us? It means what? LGBT means laana, geuza kwa bidii, usisingizie kadari na kwa utima timamu. Wabillahi tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama una swali, nafikiri sasa tutachukua maswali. Kama una swali mawili matatu, kwa sababu dhuhuri imefika. Swali mawili matatu. Nani ana swali? Nani ana swali? Nani ana cha kuongezea? Nani ana cha kuongezea? Wewe njoo hapa.
Haya, mpatie microphone. Mpatie microphone. Lazima tuelimishane, si ndio? Lazima tuelimishane. La kusema maswali la kuuliza ama kitu nakisema labda hujanifahamu. Naam.
Ustaz, kwa nini Turki alipata ajali?
Ha?
Kwa nini Turki alipata ajali?
Kwa nini?
Turki.
Tuzungumze mambo ya LGBTQ, si ndio? Maswali yetu ya LGBTQ. Haya, bismillah.
Andikeni kwa karatasi kama.
Okay, anasemaje? Hamna swali. Vijana mmenyamaza kimya sana. Mmenyamaza kimya sana. Kwa hivyo wasichana ni lazima wajikanye kuvaa mavazi ya kivulana, si ndio? Mara nyingine ukivaa mavazi ya kivulana yanakuencourage kujihisi wewe ni mvulana, na ina generate zile hisia za kivulana. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ustadh anaweza kutupatia hiyo hadithi, amekataza wasichana wasivae mavazi ya kivulana na wavulana wasivae mavazi ya kisichana. Mara nyingine unakuta siku hizi bahati mbaya wavulana pia wanavaa mavazi tight, eh? Unaona kila kitu na wasichana nao wanavaa mavazi tight na inaleta fitna. Kwa hivyo ni lazima kujizuia na fitna, na moja katika fitna ni ile hali ya kuhakikisha umevaa mavazi kistaarabu, ukuvaa mavazi ambayo yanaonyesha sehemu zako za nyeti waziwazi, hata kama ni wavulana wenzako, hata kama ni wasichana wenzako. Ukumbuke maumbile hayako sawa sawa. Haya swali.
Sheikh, nilikuwa nakuuliza hivi, je, kama mtu swala zake yaziona ni nzito afanye nini yani iwe rahisi?
Swala hiyo atajibiwa na ustadhi. Sasa anasema ikiwa waona swala zako ni nzito, utafanya nini ziwe nyepesi? Ikiwa wahisi uzito katika kuswali, ni mambo gani unaweza kufanya ili uhisi urahisi wa kufanya ibada swala?
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Leta.
Huyu bwana ameuliza kwamba iwapo swala kwake ni nzito sana atafanyaje ili swala iwe nyepesi. Sijui nani atatusaidia mmoja katika wanafunzi, kwa sababu nyote mumesoma kitabu cha fiqhi na mumesoma swala, na swala huwa ni nzito kwa nani? Nani anaweza kutujibu moja kwa moja bila kupoteza wakati? Mwenyezi Mungu anasema innaha lakabiratun illa ala alkhashiin. Mwenyezi Mungu anasema kwamba swala ni nzito sana, ni ibada kubwa na haiwi nyepesi isipokuwa kwa wale ambao kwamba ni wanyenyekevu. Sasa mtoto wetu pengine masala ya khushu' kwako iko chache, jaribu ufanye bidii uwe na khushu', na kuwa na khushu' ni pale wakati unapotawadha, uanze kutawadha kama vile Mtume swalla salam alivyofundisha. Uitawadhe vizuri, na baada ya kutawadha uende uswali raka mbili, ukae usubiri swala, usiwe na tashwishi aina yoyote. Utakapofanya hivyo kidogo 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 kidogo, baada ya muda utapata kwamba swala itakuwa ni nyepesi kwako, kwa sababu swala inaongozwa na khushu'. Innaha lakabiratun illa ala alkhashiin, swala ni jambo zito isipokuwa kwa wale ambao kwamba ni wenyenyekevu, wale ambao kwamba wana khushu'. Mtu yoyote mwenye khushu' ndiyo swala inakuwa ni nyepesi, bali ibada zote inakuwa nyepesi wakati wewe unakuwa na maandalizi.
Kwa hivyo nikuonyesha kwamba katika maandalizi yako ya kwenda kwenye swala kuna mapungufu. Kwa hivyo jaribu kufanya maandalizi ya kisawasawa. Hayo ndio nimejaliwa na Mwenyezi Mungu, wallahu aalam.
Shukran. Umefahamu, si ndio? Lakini katika ilmu ya psychology wanasema not only prayers, not only swala, kila kitu ukitaka kukifanya kiwe rahisi katika maisha yako, kitu chochote ukitaka kiwe rahisi katika maisha yako, unafanya A B C D E. A B C D E. A wanasema just act, yani kifanye kile kitu. Ikiwa ule wakati kile akili yako inakwambia usifanye kile kitu, wewe kifanye hivyo hivyo. Always go against your thoughts. Kila siku nenda kinyume na zile fikra mbovu. Ikiwa fikra ni mbovu, wewe fanya vizuri. So action speaks louder than words. Sasa ikiwa mwili unakuwa na uvivu, we ulazimishe, yani act, take an action. B, believe in it. Yani kuwa na imani kwamba kile unachokifanya ni kitu muhimu sana katika maisha yako, na uamini kwamba waweza kukifanya hata kama umechoka, hata kama wasikia uvivu, hata kama ni kizito, we believe kwamba you can do it. If you think you can, you can, and if you think you can't, you can't. Ni we mwenyewe, ile imani yako iwe imejengeka kwamba unaamini unaweza kufanya kile unachotaka kufanya. C wanasema maintain consistency, kwa sababu njia inayopitiwa kila siku haimei nyasi, na jambo linalopraktisiwa, practice, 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 mwisho inakuwa nini? Haiwi perfect, ina improve. Hakuna perfection katika mwanadamu. Practice makes improvement. Can you repeat that? Practice makes improvement. Wasichana msiseme, the boys will say it now. Practice makes improvement. Toeni hizo sauti zenu za kivulana. Wasichana mnyamaze, mnyamaze kabisa. Haya, practice makes improvement. Improvement. Makes improvement. Practice makes improvement. So C means consistency. Wanasema tusikizanene, ukifanya jambo kila siku kila siku kwa siku 21, hata liwe nzito gani, linakuwa rahisi. Ukifanya jambo lolote, kwa mfano ukianza kupractice asubuhi kucheza mpira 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 mpira, baada ya siku 21 unakuwa Ronaldo. Na ukiwa unaswali kila alfajiri, unaswali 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 unaswali, mwishowe inakuwa mufti, si ndio? Inakuwa rahisi kwa sababu mwili unazoea. Jambo lolote linalofanywa kila siku, ule uvivu unapotea. Wanasema ukifanya jambo kila siku hata kama ni zito, mwisho inakuwa ni hobby. And when you do what you love and you love what you do, doing it becomes easy. D, determination. Kuwa na determination, kuwa na nguvu za kuvumilia ule uzito wa lile jambo. Hebu sema hii after me, sema never give up. Never give up. Never give in. There's always an answer to everything. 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 So wanasema hata kama imekuwa mzito usiiache kabisa. Endelea kuvumilia ule uzito, na ule uzito itakuwa ni rahisi. Wataka kumjibu? Ngoja malize ya mwisho, alafu tamjibu. Yes. Alafu E nimesema A B C D E, si ndio? Alafu E, wacha tafuta mtu ambaye atakuencourage, atakukumbusha, atakulazimisha. Kwa hivyo wewe kama ni mvivu wa kuswali, tafuta rafiki anayeswali sana, ili akaenda msikitini anakuvuta, ha? Anakwenda na wewe, anakwenda na wewe na kadhalika. Mwishowe utazoea, itakuwa mila yako, itakuwa desturi yako, na kuswali itakuwa haina uzito kabisa. Naam Sheikh, tafadhali. Bismillah. Mashallah. Wa rahmatullah.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi amma ba'd. Shawana nausia manake hii, na ukiangalia katika Quran na Mwenyezi Mungu yasema katika hii Suratul Jinn, akumba binadamu na kumba na madamu na wala jini na isipokuwa ni kumwabudu. Swala na ukiangalia ni jambo muhimu na swala ni jambo muhimu ni katika maisha yetu. Swala tofauti ya Muislamu na Mkristo ni swala. Ukumbuke na ukifa na jambo la kwanza waulizwa ni swala. Sasa na kila mmoja anatie kwa akili yake na jiuliza maswali matatu. Ni kwa sababu gani naliumbwa duniani? Na ni kwa nini naliletwa duniani? Duniani na tuliumbwa na tumwabudu Mwenyezi Mungu. Swala ni kila kitu. Swala ni kila kitu. Tofauti ya Muislamu na Mkristo ni swala.
Barakallah. Swali la mwisho tumalize. Swali la mwisho tumalize. Swali la mwisho. Naam, naam. Bismillah. Suggestion, okay. Okay, give the suggestion.
Nitafisha. Yeah, fine. So
Okay, suggestion, eh? Tuwe pamoja.
Nasema
Tusikilize vizuri. Naam.
shukran Sheikh kwa maudhui yako. Alhamdulillah, tumeshukuru sana, na naona nimekuwa na maoni kuwa next time tukiwa na mhadhara kama hivi, labda tuitishe watoto tuwaombe ruhusa kama madrasa nyingine, tupate wengi ambao watakuja kufaidika, ama alternatively kama wewe waweza kuattend kila madrasa, sijui ipi itakuwa ni bora kwako. Lakini kama sasa tumewaambia time ilikuwa ni fupi, na kisha wengi wao wako madrasa, wengine wako skuli.
Inshallah. Naam.
Sasa twasikitika wallahi kukosa mawaidha kama hivi ambao wao hawakuweza kufika, lakini tungependelea.
Kwa hivyo nafikiri mara nyingine itabidi tupange mapema zaidi, tupate watu wengi zaidi, tusaidie na wale ambao watoka madrasa nyingine pia waje mawaza hapa ili wapate kufaidi watu wengi.
Naam, naam, naam.
Mimi ni Biriani.
Haya.
Tu?
Mawazo mazuri, mawazo mazuri. Mawazo mazuri sana. Labda Arif utasema kumaliza.
na
Mengine hatujapata. Ni hivyo hivyo.
kwanza ametushukuru kisha ndo akasema yani ikiwa kuna muhadhara kama hii waambie, yani waombe kama mtaweza kuattend yani hata madaris.
Inshallah, inshallah. Okay, nafikiri tutasimamia hapa kwa leo inshallah. Personally nataka kuwashukuru, mmekuwa wasikilizaji wazuri, na inshallah Mwenyezi Mungu ajalie yale tuliyofahamishana yatakuwa ni natija kwetu sisi sote, na kiwa wewe umesikia una rafiki yako pia unamuelezea, ili kusudi sisi sote tuwe tutapinga jambo kama hili, na kama ustadhi alivyotangaza mwanzo, siku ya tarehe 17 watu wote wawe watajitokeza kusema hatutaki LGBTQ. Asanteni, jazakallahu khairan.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.